Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ijumaa, asante kwa ajili ya watu hao ambao mwakusudia Mungu mtakatifu ulio hai na kuinua wewe Roho Mtakatifu sana. Ninaomba tuingize kwenye anga la utukufu wako, anga la utukufu wako, anga la utukufu wako. Tunaomba rehema na msamaha pale ambako hatukusimama sawa sawa na mapenzi yako. Baba, Baba, ninakuomba katika jina la Yesu Kristo, na wote tuseme amen.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ndugu zangu, leo ni siku ya kipekee, lakini leo nataka nikufundishe jinsi viungo vinavyoweza kuwa silaha za udhalimu, jinsi viungo vinavyoweza kuwa. Jamani, nikisema viungo manake macho, pua, kichwa, mikono, miguu. Amen.
Amina.
Viungo vya mwili wako vinaweza kuwa silaha za udhalimu. Neno udhalimu linatokana na neno dhulma. Amen.
Amina.
Na neno dhulma maana yake nini? Kufanya kitu ambacho sicho alichokuambia Mungu, kutumia matumizi yasiyokuwa sahihi. Inawezekana kazi ya mikono ni kushika jembe kwa ajili ya kulima, lakini wewe unatumia mikono kwa ajili ya kumwaga damu. Maana yake umeifanya mikono iwe dhalimu, haikutumika kwenye matumizi yaliyostahiki. Kwa hiyo leo nataka nikushirikishe jinsi viungo vinavyoweza kuwa silaha za udhalimu. Ninaomba nitegee masikio yako kwa dakika chache, yamkini utanielewa. Haleluya.
Amina.
Tunaanza na macho. Tunajua macho kazi yake ni kutazama. Amen. Lakini tunapotazama yasiyopasa, kwa mfano pornography, wengine wanatumia macho kuchungulia nyuchi za watu. Yaani watu akiona mtu yuko ndani kwake, yuko uani, anachungulia utupu wake. Amen. Kuangalia mali ya wengine kwa tamaa. Macho mara nyingi yanahusika. Amina. Yanahusika kivipi? Yanahusika kuangalia pornography, zile picha za ngono. Mtu yuko kwenye mtandao masaa yote, kiburudisho chake ni kuona watu wakiwa wanafanya ngono kwenye mitandao. Lakini sio hiyo tu, labda watu wamejipumzisha ndani kwao, yeye anakuja anachungulia, yeye ndio faraja yake. Lakini sio hiyo tu, macho yanatumika kuangalia mali za watu wengine. Kwa hiyo unaingia tamaa. Macho yanachangia kuleta wivu au chuki kwa kuona neema ya wengine. Unapoona mtu fulani amefanikiwa kwa kutumia macho, yanakushawishi uingie kwenye wivu. Unaingia kwenye nini? Kwenye wivu. Kwa nini kwenye wivu? Unaona kwamba fulani kafanikiwa, mimi sijafanikiwa. Wivu ndipo unapoanzia. Kwa hiyo macho ni kiungo cha kukitunza sana. Mbele huko nitakutajia mstari ambao Ayubu anasema, nimeweka agano na macho yangu yasiangalie vitu visivyofaa. Jitahidi kwenye maisha yako kuweka agano na macho yako. Kuweka agano na nini? Na macho yako, ndugu yangu. Hebu naomba nisomee Mathayo 5 mstari wa 28. Mathayo 5:28. Mathayo 5:28. Kila mtu atazamaye mwanamke Kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake. Kumbe wakati mwingine kufanya uzinifu sio tu kushiriki tendo lile moja kwa moja, kutazama kwa kutamani. Naomba nisomee kutazama kwa kutamani. Sema.
Nitasoma katika jina la Yesu.
Ehe.
Neno linasema, lakini mimi nawaambia,
Ndiyo. Yesu anasema lakini mimi nawaambia,
kila mtu amtazamaye mwanamke
kila mtu amtazamaye mwanamke kwa kumtamani
kwa kumtamani amekwisha kuzini moyoni mwake.
Moyoni mwake. Na hata kila mtazamaye mwanaume kwa kumtamani. Sema, jamani, yule mwanaume angekuwa mume wangu yule mzuri. Mwenyewe una sifa za kumwambia huyo mtu, jua tayari umeshalala naye. Umesha lala naye. Ndivyo maandiko yanavyosema, sio mimi mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kila mtu amtazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake. Kwa hiyo jihadhari macho yako. Jihadhari macho yako yasiingie tamaa juu ya jambo lolote. Inawezekana sio tu kuangalia mwanaume au mwanamke. Inawezekana umepita sehemu ukaona shamba la mwenzio limenawiri sana kushinda shamba lako. Maisha ya mwingine yamestawi sana kushinda maisha yako. Basi unajiingiza kwenye dhambi ya tamaa mbaya. Dhambi ya tamaa mbaya. Dhambi ya nini? Ya tamaa mbaya. Na hilo swala wengi wanaingia kwenye mtego, au wengi tunaingia kwenye mtego. Tamaa mbaya. Tamaa mbaya. Lakini pia masikio. Sema masikio. Shika hivi sikio lako. Sema, sikio langu, chagua mambo ya kusikia. Mambo mengine yapuuzie. Utanifarakanisha na Mungu wangu.
Utanifarakanisha na Mungu wangu.
Sasa kusikiliza, naweza kukuelezea sasa. Kusikiliza usengenyaji, maneno machafu, mafundisho ya uongo, kufurahia habari za udhalimu badala ya neno la Mungu, jamani, ni chukizo mbele za Mungu. Yaani mwingine muda wote anajisikia kukaa kwenye kundi linalosema tu, jamani, hivyo ni kanisa lile ndio linakoelekea kule, si hivi na hivi na hivi. Jamani, nilipita sehemu fulani, mtu akaniuliza, hivyo kwani mnachukuaga hela? Kuomba, kumwombea mtu na fedha. Maana tayari kisha jadili ndani ya moyo wake. Au watu huwa wanajadili vitu hivyo. Sikiliza, Mungu amenipa bure na mimi nitatoa bure kwa mtu yoyote. Watu wana maswali madogo madogo, wanakinzana na Mungu wao kwa wao. Ogopa mahali ambako wanamsengenya mtu, mahali ambako wanamsema mtu, eti fulani yule muone kwanza, watoto wake wote wanaonekana machizi tu, na wewe una acha. Nimesemaje? Acha. Na bibi umbea anaweza kukaa masaa mawili anasikiliza tu. Mahubiri dakika mbili tu kaanza kusinzia. Dakika moja tu hayupo, anaona tabu, mara mkojo umembana, anaenda chooni. Katoka nyumbani kwake salama, akifika tu hapa kanisani, mavi anamuuma, mikojo inamuuma, kati huo huo shida tupu. Hatari. Kama wiki moja nyuma nilikuwa kule Mavimba, walikuja wageni wawili kwenye ibada ile. Sasa wale wageni kila neno linalotupwa wanafikiri wanasema wao. Mimi nakusemaje, mimi sikujui? Naanzia wapi kukusema wewe ambaye sikujui?
Au na kusema ili iweje? Ni kweli watu wakiingia kwenye ibada kidogo tu chooni. Tena wakati anaenda chooni, anaenda kwa mwendo kama vile hana habari yoyote, hana shauku. Sikiliza, wanaomtumainia Bwana ni majasiri kama simba. Amen.
Amina.
Kama simba. Nakwambia nilitoka pale nilisahau wifi yangu pale. Nikaenda nikapiga simu, ameweka wapi yule mtu? Akasema yuko ndani, sikutaka hata kwenda kule. Na nimeona kabisa waliko ndo kwenye mali yangu. Sikutamani kwa sababu yani hakuna jambo ambalo niko chini ya dari yake, ni Mungu Mwenyezi anayeniweka, anayenipa pumzi, anayenijalia, anayenipa amani ya moyo, anayenipa furaha. Haleluya.
Amina.
Yaani wengine wanatamani kusikia tu porojo, mafundisho ya uongo. Yaani ogopa mafundisho ya uongo, ogopa maneno ya porojo. Ogopa sana porojo. Yaani masaa yako yote unakaa kuangalia porojo tu. Hatari sana. Hatari sana. Jana nilikuwa mahali fulani, yaani watu wazima wamekaa wanaanza kusimulia mambo ya Simba na Yanga. Nikaambia nyinyi, hizi ni siku za mwisho. Unajichunguza kweli nafsi yako ikoje? Acha porojo, acha uongo, acha usengenyaji, acha umbea. Yaani ni vitu ambavyo vinaharibu akili yako, vinaharibu akili ya Mungu pia. Mungu anatarajia masikio yako yatasikia maneno yenye faraja, maneno yenye kutukuza ukuu wa Mungu Yesu Kristo. Kumbe wewe masikio yako na akili yako unataka mambo ya usengenyaji, mambo ya kudanganya watu, mambo ya uongo. Ndugu yangu, utakuwa umejiingiza pakanga mwenyewe, utakuwa umejiangamiza mwenyewe. Naomba nisomee kile kitabu cha Timotheo wa pili 4 na ule mstari wa 3. Ndugu yangu, dunia imeisha. Yaani unaweza ukaangamia kwa namna ulivyo mwenyewe. Namna ulivyo mwenyewe. Uaminifu hakuna tena. Wakati naenda kuchukua hizo nguo zangu pale naniu, pale wanaita nini sijui. Wanaita mahali pa kufulia pale kwa Kiingereza sijui wanaita nini, mimi sijui. Dry cleaner. Akasema nimekuheshimu tangu jana, ndio maana nakupa enga yangu weke nguo zako. Kumbe kuna watu wakichukua zile enga hawazirudishi tena kule. Kwa hiyo uaminifu, weka masikio yako yasikie neno la Mungu ndugu yangu, yasikie mambo ya kufurahisha. Kuna mwingine maneno yake ni ya kuweka tu chuki, hayakuletei amani. Anafunga safari, pengine alikuwa anaishi mjini kule Muola, anatoka toka Muola anakuletea maneno Kikwawila huko. Hivyo fulani unamjua na wewe tena umeokoka kabisa. Kwani Ukristo kitu chochote? Hamna kitu chochote, waongo tu walokole. Walokole waongo. Chokoza Mungu wangu uone. Haleluya. Haleluya. Timotheo wa pili 4 mstari wa 3. Timotheo wa pili.
Nitasoma katika jina la Yesu. Neno linasema.
Neno linasema.
Maana utakuja wakati.
Anasema maana utakuja wakati, na wakati huo upo sasa hivi.
Watakapoyakataa mafundisho yenye uzima.
Watu watakataa mafundisho yenye uzima.
Ila kuzifuatia nia zao wenyewe.
Ila kuzifuatia nia zao wenyewe.
Watajipatia walimu wengi.
Watajipatia walimu wengi.
Watakaowaambia yale tu.
Watakaowaambia yale tu
masikio yao yanataka kusikia.
Masikio yao yanataka kusikia. Kuna ibada zinaendeshwa duniani za kufurahisha mioyo ya washirika. My Lord.
It's a good point, but
Kujataramandika sua.
Haleluya. Kuna ibada za kufurahisha, ukitoka pale, hey, mchungaji leo katu, yaani wanatamani mafundisho ya kuwafurahisha moyo. Sikuja kumfurahisha mtu duniani. Haleluya. Sikuja kumfurahisha mtu katika hii dunia. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya. Sikuja kumfurahisha mwanadamu, nimekuja kuliongea neno la Mungu kwa ufasaha. Anasema nyakati zinakuja na nyakati hizo zipo. Nyakati zinakuja na nyakati hizo zipo. Nyakati zinakuja na nyakati hizo zipo. Haleluya, haleluya, haleluya. Nyakati zinakuja, lakini nyakati hizo zipo sasa hivi. Yatakuja mafundisho, watu watakataa mafundisho ya kweli. Ukiambia chukua muhogo ukitafuna unapona, hey, amen. Chukua ndizi, amen. Sawa, ni ufunuo kutoka kwa Mungu. Lakini je, unalo neno la Kristo? Hebu rudia tena mstari.
Nitasoma katika Anasema, maana utakuja wakati
Haleluya. Ehe. Anasema maana utakuja wakati
watakapoyakataa mafundisho
watakapoyakataa mafundisho yenye uzima,
yenye uzima, ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe.
Ukimwambia mtu acha kusengenya, acha kukaa kwenye baraza la watu wenye mizaa, acha kukaa mahali ambako utatamanishwa utoke kwenye imani uliyokuwa nayo, watakataa. Mtu atakwambia tu kuokoka na kucheza karata ni sawa tu, ni mchezo, una refresh mind. Amen, haleluya. Kuwa na mke mwingine ni sawa tu, ni sawa tu kuwa na kimada, si tatizo. Si huyu akiingia kwenye siku zake unaenda kwa mwingine, ni sawa. Mafundisho ya uongo na watu watakubaliana nayo. Haleluya. Takwambia kuoa wanawake wanne ni sawa tu, ni ibada. Mwanaume lijali lazima uwe hivyo, lakini jua namna ya kuwatunza. Mafundisho ambayo hayana mshiko. Na watu wao wengine wako kwenye ndoa tayari, alishaingia kwenye ndoa, lakini anatoka kwenye ndoa kwa sababu ya mafundisho potofu, anarudi tena duniani. My God. Yani, I bear it. Hallelujah. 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 Praise to the Lord. Hallelujah. Watu wataacha mafundisho yenye mshiko, mafundisho yenye kumtukuza Kristo. Watakuwa wakipenda mafundisho yasiyokuwa na nguvu, mafundisho ya mtaani, mafundisho yenye kujaa porojo. Watu wanapenda porojo kushinda Mungu aliye hai. Mafundisho ya Mungu aliye hai ya kwao ni kituko. Haleluya. Haleluya. Watakuwa wanapenda tu namna ya dunia hii inavyopenda. Anasema watakusanya walimu kwa tamaa zao wenyewe, wakijikana, wakijikuna masikio yao. Amen. Watapata faraja na porojo na mizaha. Na ndivyo ilivyo. Yaani kwenye mtandao ukitupia kitu ambacho hakina nguvu yoyote ya Mungu, watalaiki watu hata 10,000 kwa siku. Weka tu fulani kambaka mwanae. Hey! Haleluya. Weka tu mafundisho kama haya, watu utaona wamejazana, wako tayari na kuchangia kwenye ibada ya namna hiyo, kwenye huduma ya namna hiyo, wako tayari kuchangia chochote kile. Ninakwambia ndugu yangu, saa hii ndo hii tuliyokuwa nayo. Watu hawapendi kuambia kweli, wanapenda kusikiliza mafundisho yasiyokuwa na mshike.
Lakini nimesema leo naelezea, kama unakumbuka somo langu, jinsi viungo vinavyoweza kuwa silaha za udhalimu. Kiungo chako kinaweza kikawa silaha ya udhalimu kiasi gani? Sikio kusikiliza uongo, umbea, usengenyaji, udhalimu. Wengine wanafurahia tu dhuluma. Inawezekana nyinyi mnaelewa dhuluma kwa namna ya juu juu, nitaenda ndani zaidi. Haleluya.
Amina.
Hata kama mke wako hauengi kwenye sehemu, maana yake wewe umemdhulumu nani? Mke, hukumtendea haki. Watoto wenyewe ukiwatuma. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Kaa just pale. Haleluya.
Amina.
Ah, my God. Mungu wa Israeli. Kikwetu anasema nongi shishi. Kiungo kingine mikono. Sema mikono.
Mikono.
Rudia tena, sema mikono.
Mikono.
Kiungo kingine mikono.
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 Sasa tutaangalia ni namna
gani mkono
unaweza ikawa kiungo au
kutumika kwenye udhalimu.
Ni namna gani mkono wako unaweza kujihusisha na
udhalimu. Udhalimu. Haleluya.
Ni namna gani mkono wako utahusika kwenye udhalimu? Jamani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Kwa hiyo mikono inahusikaje katika udhalimu? Nitaenda kuelezea namna ambavyo mikono inahusika kwenye udhalimu. Kutumia kufanya uhalifu, wizi, kupiga, kuua, kuweka mikono kwa mabaya na kupokea rushwa. Mkono unaweza kutumika kupokea rushwa. Roho nyingine. Amen. Mkono watu wengine wanatumia kuiba, wengine kupokea rushwa. Huo huo mkono, huo huo nini? Mkono huo ndugu zangu ni hatari. Kumwaga damu. Mkono tu, huo huo mkono. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo kiungo hicho kinatumika kwa udhalimu. Kinatumika kwa udhalimu. Mkono. Mkono mtu anaiba. Mkono mtu anamwaga damu. Mkono mtu anamkaba mtu mpaka anamuua. Hamjawahi kuona mtu ana silaha nyingine yoyote, lakini anatumia silaha ya mkono mpaka anaua. Haleluya. Anatumia mkono mpaka anafanyaje?
Anaua.
Anamuua mtu. Ni hatari sana. Ni hatari sana ndugu zangu. Ni hatari tena hatari sana sana sana. Mkono unahusika kama kiungo kinacholeta au kilichotenda udhalimu. Udhalimu. Kuna vitu lazima ujiepushe navyo sana. Viungo vyako sio viungo vya kufanyia mabaya. Viungo vyako ni viungo vya kujitunza, vya kuvitunza. Amen. Vinginevyo vitakuingiza matatani ndugu zangu. Vitakuingiza nini?
Matatani.
Matatani. Naomba tuangalie Methali 6 mstari wa 17. Kuna mikono inamwaga damu isiyokuwa na hatia.
Anasema mikono imwagayo damu isiyokuwa na nini?
Na hatia.
Na hatia. Ni vitu vya kuogopa sana sana sana. Methali 6:17.
Nitasoma katika jina la Yesu.
Ehe.
Neno linasema, macho ya kiburi, ulimi wa uongo na mikono imwagayo damu isiyo na hatia.
Ehe. Mikono imwagaye damu isiyokuwa na hatia. Tunaona haya mambo mengi sana. Haleluya.
Amina.
Unaweza ukasema jamani, wamama wana huruma sana, lakini kuna wamama wengine yuko tayari kumuua mtoto wake akiwa mdogo. Kabeba mimba miezi 9, lakini anapojifungua tunaona tabu inaendelea itakuwa kubwa zaidi, ana msingi. Hapa Kikwawila wapo. Kule kwetu kule mambo haya mengi sana. Haleluya.
Amina.
Haleluya. Hapa kina mama Chitama watu wazuri sana. Hawezi akafanya mambo kama haya. Miguu kukimbilia maovu, uhalifu, uasherati, uasi. Methali 6 mstari wa 18. Miguu ipasaye kukimbilia maovu. Kuna miguu ikisikia tu chakala, jamani, kuna tukio fulani pale, yani anakimbia bila kujua huko ataenda kuingiza kwenye matatizo. Mafuta yamemwagika, hebu twendeni tukachukueni. Kama unaandika Methali 6:18. Lakini akili au moyo, hapa sasa kwenye moyo au akili, kutumia kufikiria mabaya, hila, mipango ya uovu. Yaani katika kitu hatari kwenye hii maisha ni moyo. Sema moyo wangu. Rudia tena, sema moyo wangu. Mungu nisamee moyo wangu. Nisamee moyo wangu. Kuna mambo nimeyafanya kupitia moyo wangu. Ninajuta. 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 Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kwa hiyo akili au moyo yenyewe inafikiria mabaya, hila, yani ndimi mbili. Ujue moyo una sauti. Moyo unaweza ukasema sitaki mlenda. Moyo inaanzia kwenye moyo. Unafika nyumbani kwa watu kila siku tu maharage tu, anapika maharage tu. Moyo akiona tu anaanza kununa kwa mbali. Umenunua hata siku moja kilo yenyewe ya maharage? Haleluya. Moyo. Yeremia 17 mstari wa 19, Biblia inasema moyo ni mdanganyifu hata una ugonjwa wa kufisha. Moyo ni nini? Mdanganyifu. 17 mstari wa 9. Moyo ni mdanganyifu hata una ugonjwa wa kufisha. Ni nani aujuae? Kwa hiyo kila mtu ni mgonjwa. Hata mimi unayeniona ni mgonjwa. Amen. Moyo, kila mtu mwenye moyo mgonjwa. Kwa sababu unaweza kukaa tu likaja tu jambo. Mama fulani yule, mimi nilivyopita tu pale kanyonyoa mdomo wake, kanisema mimi. Yaani inatoka wapi? Kwenye moyo. Fikira zinaanzia kwenye moyo. Moyo, moyo ni hatari sana. Amen. Haleluya. Niombee siku ya Jumapili nitaenda ndani zaidi kufundisha kama neema ya Mungu ikinikuta Ifakara. Amen. Kanuni ya Roho, lakini jinsi ya kuzuia viungo visiwe silaha za udhalimu. Jumapili nitaendelea na somo hilo hilo, lakini namna ya kuzuia ili jicho lako, sikio lako, mkono wako, mguu wako, moyo wako isiwe chombo cha udhalimu. Simama kwa miguu yako pale ulipo. Sema maneno haya. Sema, E Bwana Yesu. E Bwana Yesu. Wewe ulioko kwenye mtandao, kama hujampokea Yesu, kuna mambo mawili tu ya kufanya. Biblia inasema ukiliitia jina la Bwana utaokolewa. Lakini neno la pili linasema Kila atakayekiri kwa kinywa na kuamini ndani ya moyo atakuwa ameokoka. Wokovu haupingiki. Wokovu sio jambo la hiari. Wokovu ni jambo la lazima kwenye maisha ya mwanadamu. Tutapataje kupona tusipokuwa na wokovu mkuu? Tusipojali wokovu mkuu namna hiyo. Kwa hiyo kumbe bila wokovu hatutaenda kwenye njia sahihi. Amen. Haleluya. Watu ili kukwepa wokovu wamejaribu kufanya mambo mengi sana. Wamejaribu kutengeneza hata majoo ya kuvaa yenye majina mengi mengi tu anayejua yenyewe. Wametengeneza kamba za kuvaa shingoni, sio kama ya Mama Shitama hii ya kuwekea simu. Wametengeneza mambo mengi. Amen. Ile mradi wasikiri swala la wokovu kwenye maisha yao. Na kutangazia ndugu yangu, wokovu si swala la kuiari. Wokovu ni lazima. Angalia namna unavyokanyaga miguu yako, unakanyagaje? Haleluya. Namna unavyotoa muda wako kwa Bwana, unautoaje? Mungu atakulipa na sawasawa unavyojitoa kwa Mungu wako. Haleluya. Namna unavyofanya kwa ulegevu ndivyo na matokeo yako yatakuwa kwa ulegevu. Sema kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu, ninaomba unirehemu. Saa hii mimi na uzao wangu, mimi na maisha yangu, nimekaa kwenye baraza la watu wenye mizaa, wasengenyaji, wenye hila, wenye ndimi mbili, waovyo. Miguu yangu imekimbilia maovu kwa jina la Yesu. Roho yangu imenung'unika, inasononeka, ina kinyongo. Baba, ina wivu, ina uchungu. Leo niondolee kwa jina la Yesu. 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 Kwa damu ya mwanakondoo. Unayenifuatilia, masomo haya unaweza kuyapata mfululizo 22, 23, 27, na ninapatikana kwenye hiyo YouTube na Facebook, na kukaribisha sana. Fuatilia, utapata mambo mengi ambayo yenye ufunuo wa ndani, na Mungu atatembea pamoja na wewe. Kuna vitu vinavyotakiwa uvifanye ili Mungu aweze kutembea na wewe. Kwanza, unyenyekevu, toba na msamaha, moyo safi, mikono isiyomwaga damu, mwenye kujichunguza. Unakaa unawaza, leo tangu asubuhi nimenena nini? Nimeona nini? Nimesikia nini? Sasa wale wanaokaa kwenye TikTok masaa matatu watajiuliza wanaonaga nini kule, maana kule kuna aibu zote. Halo? Haleluya. Kuna mambo yote ya dunia hii. Angalia nini umejaza kwenye moyo wako. Angalia nini umeangalia. Angalia jicho lako. Umetafakari nini? Pengine shida uliyokuwa nayo ni chuki. Shida uliyokuwa nayo ni kukaa tu barazani kwenye mizaa. Mungu amekuchagua. Haleluya. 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 Leo nilikuwa nikikaa maeneo fulani nikapigiwa simu. Mama mmoja akaniambia, mchungaji, naomba nisaidie, nimeota usiku. Umeotaje? Lakini ndoto yenyewe ni maelekezo. Siku kama mbili nyuma alituma sadaka yake kwenye simu yangu. Akasema Mungu amenifuata, ameniambia kile ulichomtumia mtumishi wa Mungu ni kidogo. Sasa naomba nipe maelekezo ya kutoa sadaka. Nikamwambiaje? Mimi siwezi kwamba umetoa kidogo, msikilize yeye. Mjaribu tena na kingine uone atasemaje. Amina. Lakini kama utafuatilia, Jumapili iliyoisha nilifundika namna ya kutoa sadaka. Amen. Akasema nitakufundishaje Mungu amekutokea wewe? Sijui namna alivyokutokea. Alafu mimi nikajifanya kimbelembele cha kusema Mungu nipe 100,000 200,000, nazitoa wapi? Maneno haya nayatoa wapi? Haleluya. Mambo ni mazito sana. Naomba sogea mbele hapa nikuombee na neema ya Mungu iwe kwako katika jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana usikilize kwenye.